Karibuni sana guys, hii ni Sam TV na jina langu mimi naitwa Holly Lastborn, na hapa tuko nyumbani kwa CEO wa Education Movie, na hapa tutaenda kumuuliza couple questions kuhusiana na career yake ama changamoto ambazo anapitia ame location na waigizaji wake, like how anawahandle na kuwapata, cause this is the United States, watu wako busy sana. Tutamuuliza couple question kuhusiana na hivyo. Jambo, I mean, CEO wa Education Movie.
Sijambo.
Hivi kwa majina unaitwa nani? Kwa sababu kuna baadhi ya watu hawakufahamu. Hivi kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mto Alembe. Hayo ni majina ambayo nimepewa na baba na mama, lakini kuna majina ya utani, yani tunaita surnom. Naitwa Le Padre, Age Adorable, Unité de Mesure, Ataka de Coin de Base, Le Grand Stiler, Abanga.
Pengine mtazamaji wetu wa Sam TV anaweza kujiuliza kwamba hiyo ina maana gani ama hayo majina yana maana gani haswa, kwa sababu ni mengi sana.
Sawa, najua watu wanaweza kujiuliza sana, lakini kila jina na maana yake, lakini ikisema kila maana ya kila jina hapa, jina moja moja, tunaweza tukakesha.
Na ni changamoto gani ambazo unapitia location na kwa baadhi ya waigizaji wako?
Changamoto ni nyingi sana, lakini ni kujipa moyo, kwa sababu unaweza ukaandika movie ama story, unahitaji karibuni watu 5, unawaambia tutakutana mida ya saa 8 ama saa 9, kunafika watu watatu. Na kuna wanakuja, yani mida iko tofauti na ile ambayo uliwaambia. Na vile vile changamoto ingine ambayo tunapata ni kwamba unaweza ukapata mwigizaji akaja mara ya kwanza tu location, ya mara pili hautamuona, ya mara tatu hivyo hivyo. Sasa inabidi wewe kama director ama mtunzi wa ile story ubadilishe story. Ya, hizo ndo changamoto ni nyingi tu, lakini nataka niseme hizo mbili.
Hivi unadhani ni nini haswa kinawafanya mpaka wafike hali hizo za kutotokea nani location?
Mimi kitu ambacho naelewa ni kwamba hii nchi kwanza watu wako busy sana. Na cha pili sisi tunaingiaga location every Sunday. Tunaingia Sunday, sometime Saturday, vitu kama hivyo. Lakini sasa utakuta watu wengi, hizo ndio siku watu wanakaa nyumbani, wanataka waangalie wageni, watembee, waende nje ya state, vitu kama hivyo. Na vile vile kuna watu wanaingia kwenye makundi kwa sababu fulani yumo. Mimi nataka niingie mwile kundi nijue muna nini zaidi sana, vitu kama hivyo.
Hivi ni nani katika, I mean, kwenye baadhi ya waigizaji wako, nani ambaye waga unakubali kabisa unasema huyu 100%, yani nikiendelea naye nitatoboa? Yani mtu ambaye waga yani ukimwangalia tu unasema huyu tukikuwa naye huyu tutatoboa, yani mbele tunafika kabisa. Huwa ni nani haswa?
Mimi nina jinsia mbili, kuna wa kiume na wa kike. Sasa sijui unamuulizia nani kati ya waigizaji.
Yani haijalishi awe wa kike ama wa kiume, yani yeyote ambaye waga una feel like huyu yani nikikaa tukiungana naye yani tutatoboa mbele, tutafika yani.
Naweza nikasema wa kiume ni ndugu Masia. Masia ni mwigizaji mzuri, anajitahidi sana na anapendeza kila sehemu. Vile vile kuna sasa mkubwa wetu ambaye anajitahidi, huwa arudilie maneno mara mbili mara tatu. Tena babangu mdogo Majaliwa Swedi. Huyo ni mwigizaji naye mzuri sana, anafanya kazi vizuri sana.
Na tena pia wa mashabiki wetu wa Sam TV wanaweza kupenda kufahamu nini hasa kilikupush mpaka ukaingia kwenye mambo haya ya uigizaji, mpaka ukajikuta stage ambayo unapenda like na mimi one day napenda nikuwe na my own TV ama nikuwe na waigizaji wangu ama na watu wangu ambao mimi nawakubali kufanya nao kazi.
Mimi niseme ni sijue kama niweze nikasema ni Mungu ama ni nini, kwa sababu mimi sikuwa napenda kuigiza sana. Nakumbuka kule kambini kulikuwa vijana ambao walikuwa wanaigiza. Sasa nikiwaona naanza kujiuliza wale wanakosa kazi au wanataka wafanye nini katika maisha yao.
Yaani unaona kama wana waste time.
Ndiyo. Lakini nilijikuta kule kambini tulikuwa nafanya, sikuwahi kuigiza kule, lakini tulifuata hii ndo nini formation ya kuigiza.
Yeah.
Tulikuwa na wakina Da Clementine ule ambaye tumecheza naye Wanenkonji na Mkalalo. Tukaanza kufuata maformasio pale. Lakini kipindi kilikuja vitu vya Ulaya Ulaya, watu wote wakaacha, akasema hatunataenda Ulaya bwana, vya kuigiza vya nini, kila mtu akaenda kwake.
Aka.
Sasa kufika hapa Marekani tena tukakaa kidogo, nikakutana na Da Clementine, akanambia vipi kaka, sisi vipi, unakumbuka vile vitu tulikuwa nafanya kule? Nikamwambia vitu gani? Akanikumbusha, nikasema sawa, ni vizuri tunaweza tukavifanya, lakini mazingira ya hapa.
Yeah.
Nikafuata vijana kina Masia, Pima, wanani, vijana wengi sana. Babangu mdogo Majaliwa, tukaikale vitu chini, Let Mix, Kingali Noti, nikawafata, tukakaa chini, tukaunda kundi Education Movies. Lakini vile vile tukaanza tukafanya tulianza na mazoezi mazoezi mazoezi, lakini nilijikuta navipenda sana, alafu nikikaa tu hivi tu stories zinakuja kuja mkichwa, story naweza nikaandika hii, naweza nikaandika, yani nikajikuta navipenda sana, na mpaka sasa napenda kuigiza sana, napenda kuwa director, napenda nifanye kazi nzuri sana hapo mbeleni.
Ah. Yaani acha kwanza nikupe hongera zako kwa sababu hiyo sio jambo rahisi sana. Hivi wewe kugharimu shilingi ngapi ama muda gani wewe kuandika movie ama yani kuandika story yani kuhusiana na kitu fulani? Kwa sababu mi naona mi ni nani ni mmoja wa mashabiki zenu sana na huwa nawafuatilia sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuna movie yenu fulani hivi uliwahi kucheza kwamba kuna watu ambao walikujaga Afrika mkawasaidia sijui manguo nini na nini vitu vilikuwa, yeah, brokashi, however they call.
Blocage.
Aha, hiyo movie hivyo, hiyo movie, like hiyo idea ilikujaje kujaje? Kwa sababu sijawahi kuonaga yani kwa hii community ya Wabembe au watu ambao wanaigiza igiza wa United States Wabembe, sijawahi kuona mtu ambaye anatokea na idea kama hiyo. Hivi hiyo idea ilikuja nani, kwa mazingira gani? Ulikuwa wapi mpaka nani ukasema like today ama leo nitaandika movie ambayo inahusiana na hii nini haya mambo, yaani sijui watu wanatoka Afrika, mimi nawapa nguo nini na nini, yani kama wakimbizi, yani ilikujaje, yani mazingira gani hiyo idea yani?
Okay. Unajua kila mtu ana mawazo yake. Na movie au tamthilia ambayo tuko nacheza ni tunacheza kwa vitu vitatu. Cha kwanza ni kitu ambacho kipo kishakapita ama kinaweza kikatokea katika maisha. Sasa hizo ndo aina tatu za story. Kwa ule ambaye anajua kuandika story. Sio aseme unaandika tu haina kichwa haina miguu. Na ndio maana mimi huwa na shauri wa director au waigizaji wengine ambao wanaandika story. Wanafeli sehemu gani? Utakuta story yake jinsi wanavyocheza na jina la movie ama story ni vitu viwili ambavyo viko tofauti.
Na movie Tofauti. Hiyo ni kweli.
Hapo ndo niko nagundua. Na niko naelewa ni kitu gani. Kuna watu anaweza kaingia location, wanaigiza movie, wanacheza vizuri tu vizuri vizuri. Ukimuuliza hiyo movie yako ama story yako, jina inaitwaje? Anasema sijapanga jina bwana, bado tunaigiza tu, nitapanga huko baadaye. Hiyo ndo hapo ndo wanafeli. Ni sawa sawa na mtu amezaa mtoto wake, mtoto ameshakomaa anaanza kutembea, lakini ule mtoto bado hana jina.
Ana jina. Yeah, it makes sense.
Ya, ndo gisi wanafanya. Kwa hiyo mimi naweza nikaandika story kama mimi. Hii story itaitwa King Alinoti ama Masia kijana mweusi, vitu kama hivyo. Sasa watu watatazama kwamba King Alinoti atafanya nini?
Kijana mweusi.
Ataoa? Atakuwa jambazi? Atafanya nini? Hiyo ndo watazamaji watakuwa wanaangalia, waangalie na anatufunza nini.
Ama anamaanisha nini?
Ndio, hiyo ndo story. Ndio maana watu wengi wanafeli. Utakuta titre ya movie na gisa anacheza ni kama kubahatisha tu, ni tofauti tena, mwisho hajamalizia, yani havifanani kabisa.
Kubahatisha. Sio kama yeah, hiyo ina make sense kabisa.
Yeah.
Tena sio mimi na swali. Ina swali yangu hapa. Swali yangu ni hivi. Hivi hapa Buffalo, ama tuseme katika waigizaji wote ambao waga unawaona wewe, nani haswa ambao unaonaga kwamba yani anatakaga upinzani na wewe, yani ambaye waga anaingilia nguo zako ama anaingiliaga 18 zako wewe, you know? Yani kuna yule mtu ambaye anaweza kunini, anafanya vitu vyake, lakini akiona mambo yako wewe anakuona kwamba wewe unafanya kitu ambacho akimake sense. Yani kama anataka kucompare, anataka kulinganisha kazi zako na kazi zake yeye. You know what I'm saying? Yani anajifanya kwamba nyinyi hamjui afu yeye mshindani yani.
Mimi huwa sijafuatilia hivyo kuangalia nani anashindishana na mimi ama nani anaingia katika nyayo zangu, lakini mimi najiamini. Mimi niko na story tofauti, nafanya story za utu uzima, sio za kitoto utoto. Nikikaa chini nikiandika story, na ndo maana nikitoa movie ama education, nikitoa movie kila mara nikikutana na mtu ananipatia mkono, bwana, ile movie yenu mmejua kuicheza kabisa. Vile vile ndo biko maisha ya watu. Kwa maana gani? Nimekaa chini nikaandika. Kwa hiyo siwezi nikasema aseme kuna mtu ananifuatilia nini, vingine vyote naona tu napuuzia. Mimi niko na story tofauti kabisa na maisha ambao watu wanaishi maisha halisi. Kwa hiyo mwingine sidhani kama iko na hizo story za hivyo, ni kama vile kubipubipu tu.
Hivi una imani kuna mtu ambaye anakuzidi utunzi ama anakuzidi kufanya vitu ambavyo ni vya tofauti?
Kwa hapa Marekani sijaona. Unajua story huwa uangalie maana ya story. Huwa unaangalia maana, sio unaangalia tu aseme story iko hivi. Hapana, maana wameanza wapi, katikati iko wapi, na wameishia wapi, na wamefanya nini, wametufunza nini.
Wataishia
Basi.
Hiyo ni kweli sana. Na hawa wale, kwa sababu kwa movie zako huwa naonaga vijana wengi sana. Haswa wa kiume. Waga naona sana. Hivi wale vijana huwa wanawatoa wapi yani?
Wale ni watoto education movie. Kuna wengine wamekomalia mule.
Hivi ni changamoto gani waga unapata kwa wale vijana mkiwa location?
Vijana kama vijana, naweza nikasema vijana wadogo ambao wako pale ni Leandre Celeste na John Masanga. Wale hawana chenga chenga sana. Wale ukiwaambia siku fulani tuko na location, wale wanafika. Wanafika vizuri na wanafanya kazi vizuri. Wale watoto wa shule wako sawa kabisa.
Toka uanze kuigiza nao hivi kitu gani ambacho huwa unaona kwao, yani malengo gani waga unaona? Yani nikiendelea kuigizagiza na hawa vijana wapi nitafika nao? Yani huwa unawaonaga wapi yani miaka ambayo wanakuja huko mbele? Unajua kuna ile ambayo tupo hapa, you know, tuko hapa today naigiza education movie, lakini kuna tomorrow, you know, watu wanabadilika, watu wanakuwa, vitu vina change nini na nini. Katika wale vijana wawili nini huwaga unaona yani hawa vijana yani tutafika wapi na wao?
Kwanza mimi ndio maana najua tuliweka sherehe yetu ya Education Movies. Nashukuru hawa vijana ni watu ambao wananiheshimu sana. Yaani wananisamini sana. Nikisema kitu lazima wakitekeleze.
Okay.
Director amesema, mkuu amesema. Hiyo huwa nashukuru sana, Mungu awabariki sana. Cha pili, lengo ya Education Movies Babondo Buffalo, lengo lake ni kuelimisha jamii na kukuza vipaji vya vijana. Basi.
Au sio? Oh, Mi na swali yangu hapa, na swali nyingine ambayo nitakuuliza before hatujamaliza interview yetu, ama nina maswali.
Ndio.
Hivi ni unaweza kumudu how do you like hivi unaweza kuhandle how, I mean, hizi nini mbili, kwa sababu we ni nani, we ni director tena we ni mshauri wa vijana. Hivi how do you handle hivi vitu viwili, kwa sababu huku we ni director afu huku ni mshauri wa vijana, like hivi nakuletea changamoto gani hapa katikati, kwa sababu ni vitu ambavyo ni viwili tofauti, na kila kazi hapa inafanya nani, inafanya kwa maslaha yake ama kwa upande wake, because it's two different things.
Ndio.
Yeah, hauwezi kuhandle like vyote viwili at the same time. Hivi ni changamoto gani ambazo unapitia uchukue time ya kufanya kazi ya kuwa president wa vijana, tena ufanye kazi ya kuwa director, kuandika ma movie, sijui kutunga story, sijui kufanya nini. Yani how do you unafanyaje fanyaje hapa? Watu wanataka waelewe, wajue, kwa sababu yani wanataka wajue like how, hata na mimi pia nataka nielewe sana, nataka nifahamu like how. Hata ingekuwa mimi peke yangu binafsi, yani mimi binafsi nisingeweza, to be honest.
Sawa, mimi swali lako nimeshalelewa vizuri sana.
Na pia utie clear kabisa, yani waambie watazamaji wetu ambao wanatutazama kwa Sam TV waweze kuelewa na wa understand vizuri, yani waendelee ku understand kuhusiana na hii kitu. It's not an easy thing, it's a hard. So watazamaji wetu wa Sam TV, huyu ni CEO. Ni vizuri sana muendelee kumfuatilia na msikilize sana kwa makini, kwa sababu he's about to make this thing clear. Go ahead, CEO.
Sawa sawa, naona umejieleza sana Kiingereza, Kiswahili, lakini nimesha kuelewa.
Yeah. Ndio.
Nimeshakuelewa swali lako. Swali lako ni kwamba wewe mtu mmoja ni CEO Education Movies, mambo ya movie.
Ndio. Yep.
Wewe tena sasa hivi umechaguliwa kuwa, yeah, ndio hivyo.
Ni president wa vijana. Yeah. Sasa tunataka tujue.
Kwanza niseme hiyo niseme ni neema kutoka kwa Mungu. Kuwa CEO, kuwa mwigizaji, kwanza ni kipaji. Sio kila mtu anaweza kuigiza. Sio kila mtu anaweza kuongoza kundi la kuigiza.
Kweli.
Ni sawasawa na kondi wa kwaya, sawasawa na wa president wa mabendi kule, vitu kama hivyo. Hiyo ni cha kwanza. Na hiyo ingine ya vijana, yote ni mambo ya vijana vijana tu. Hao ambao wanaigiza Education Movies ni wa vijana. Hao wengine ambao wamenichagua ni vijana. Na hii Education Movies, movie kama movie ni mchezo wa maendeleo katika hii nchi yetu ya Amerika ama siri yetu ya Buffalo na state ya New York.
Yeah. Sure. Ama
Ni maendeleo. Na watu wanataka maendeleo. Sasa kama mimi niko president wa vijana, kunaweza kuwa sherehe. Tunaita waigizaji wote. Kwa nini wanawaita? Si maendeleo?
Maendeleo ndio.
Mimi vile wakisema uigizaji, mimi nipo. Kwa hiyo mimi kwangu sioni kama ni vitu vya ajabu sana, kwa sababu sijalichagua mimi mwenyewe, nimechaguliwa.
Okay.
Fulani tunachagua fulani, vitu kama hivyo. Nasema ni neema kutoka kwa Mungu. Na vyote ni vitu vyangu nitavifanyia kazi. Siku ya sita tunaingia location, tunamaliza story. Sawa? Siku fulani kuna sherehe ya vijana. Tena naenda kusherehe. Kuna kikao cha vijana, mimi tena nipo. Yaani naona kama sio tofauti sana. Ni tofauti ni movie na kundi la vijana. Basi.
Haya watu, watazamaji wa Sam TV, I hope mlimsikia CEO wa Education Movie. Hivi sio wa Education Movie, hiyo nguo yako, like as you can see the ladies and gentlemen, look, kuna nini, kuna ma price nini na nini like.
Ingo yangu kwa bei nilinunua 150. 150 shati, lakini
150.
vile vile kama navaa na hii, mimi ni mtu ambaye Huwa najiunga sana na company ama ni inaitwa Top Fashion ya manguo hapa Marekani. Kwa hiyo kukitoka nguo za kwanza huwa wananitafuta, wananipatia mimi nivae, ni kama vile naiweka sokoni.
Samahani sana nitakukatisha kidogo.
Ndio maana navaa
As you can see guys, amesema kwamba umefanya nini? Umejiunga na
na masoko inaitwa Top Fashion.
Top Fashion. Na hii imetoka kwa Top Fashion, yani Top Fashion iki nini ikifanya
Ikitoa nguo, yani nguo zikiingia kule dukani, zikitoka tu huwa wananitafuta mimi.
zikiingia wewe unakuwa wewe kama wewe.
Ndio. Aseme tunanitafuta Le Grand Styler. Patia mimi naivaa, yani iko sokoni. Kila mtu akiona bwana nguo umenunua wapi? Mimi namtuma nampatia address. Ndio maana navaa hivi. Yani hii tena itarudia tena sokoni.
Ndugu yetu hapa sio mtu wa kawaida kusema kweli, kwa sababu ni mtu ambaye ana brandi zake. Tusimchukulie poa kabisa na tusimchukulie yani hivyo yani. Ni mtu ambaye ana brandi zake, ana nini, na makampuni yake, I don't know, ana vitu vyake vingi, so
Yeah.
yeah, vitu vilikuwa vingi for real. Vitu vilikuwa vingi today na tulipiga mastori mengi na CEO wetu Education Movie. Hivi ni neno gani ambayo utaambia mashabiki zako wa mashabiki wetu wa CMTV na Education Movies kwa jumla? Kuna nini cha kuambia?
Mimi kwanza nashukuru sana TV yenu. Mungu awabariki na muendelee na kazi zenu. Na vile vile kufatana Education Movies bado nahitaji vijana awe wa kike wa kiume, kama na kipaji haji, na kama hana, Education Movie itakagua na itajua huyu ana kipaji.
Ita
Na kufatana mimi
sio.
kama kiongozi wa vijana nataka ni washauri wa ndugu zetu wa community ya Wabembe. Kuna vitu ambavyo vinapitikana katika mtandao huyu wa YouTube. Kwa mfano, mtu akioesha mtoto wake wa kike. Hapa kuna desturi moja, mtu huwa anaongea na, yani Wabembe wanaita msongani, wasongani wawili wanaongea kwenye simu. Msongani, sikia hivi na hivi, mimi mtoto wako nitakupatia pesa kadhaa. Ule anasema hapana, mtoto wangu mimi nataka.
Samahani sana kwa sababu na kitu ambacho napenda kuambia hawa watazamaji. You know what I'm saying? Wamama zetu wa Kibembe ama naweza kusema ndugu zetu wa Kongomani, huu ujumbe napenda uwafikie nyote kwa sababu hichi ni kitu ambacho ni fact na ni ukweli na ina ukweli ndani yake, so napenda sana musikilize hichi kitu kwa umakini sana kwa sababu ni kitu ambacho kina point ndani yake ama kina ukweli ndani yake. Unaweza kuendelea ndugu yangu.
Sawa, ndo hivyo, yani watu wanaelewana. Wakishaenda kule kwenye maneno, yani kuoana, waisha elewana bei. Mtoto wangu kwa mfano utamuoa dala 20,000. Sasa kitu ambacho kinanishangaza, kama mlisha elewana kila kitu, kwa nini ile mahali ikiwekwa kwenye sahani mpaka uisabie kila mtu aione kwenye YouTube?
Kweli kabisa, kweli.
Yaani mtu kama ni dala 20,000 anaanza 100, 2, 3, 1,000, 2,000, 3,000 mpaka 20,000. Kwa nini? We kama mtoto wako mlishaelewana, mwambie yule cameraman asioneshe vile vyote. Hebu chukua kama ni pesa zako, wende pembeni ukasabie, uangalie kama zimeenea, basi endelea na maneno mengine. Kwa nini uonyeshe mali za mtoto wako kwenye YouTube ama kwenye mtandao, kila mtu aone mtoto wangu hivi na hivi ameolewa? Unaanza kusabia pale na unazoom kabisa. Mimi ile, yani ile kitu huwa yani sikuwa naiona vizuri sana. Ni kitu ambacho naonaga kama kiko wanakosea sana, wangejikerebesha kabisa ile kitu, yani waache kabisa, waache.
Yaani wewe unaona unakosea. Hivi ni madhara gani ambayo unafikiri wanapata kuhusiana na hayo mambo?
Madhara siwezi nikajua, lakini mimi niko nafikiria inaweza ikatokea hapo mbeleni.
Mbeleni.
Kwa sababu sio vizuri. Kwa nini usabie pesa aseme mtoto wangu unaanza kusabia moja mbili, wewe ushapewa kama ni 17 kama ni 20, inaishia hapo. Vicha vile ni zile ni pesa zako. Mengine inaendelea. Bokonda, bonyemu, unaendelea na vingine.